Hatujawahi kujua ushikaji wa Rushaynah na Harmonize ulianzia wapi. Tulishangaaga tu kuna video vup, Rushaynah yuko Konde Village anacheza zake basket pale mbele. Watu wakasema sasa huyu ameachana tu na Manara, na kipindi kile hiyo story ya yeye kuachana na Manara ndo ilikuwa ya moto ya moto. Hey, Harmonize, Harmonize imekuwaje tena na Rushaynah? Baadaye ikawa kimya. Wengine walisema ni location, walikuwa wana shoot video kwa ajili ya moja kati ya ngoma za Harmonize, walisema walionekana location, but nah, we never saw that video and wanaonekana wako karibu zaidi, kwa sababu leo Harmonize kama kawaida kuhusiana na Party yake ya Konde All White Party, Pool Party, ameonekana ana watu wengi sana ambao wamewaalika marafiki zake, na moja kati ya watu ambao wamealikwa na wanaonyesha kabisa wamealikika ni Rushaynah. Rushaynah huyu ni aliyekuwa mke wa Manara. Sasa inaonekana sasa ili sio la kwangu, nimeona mitandaoni kwamba wanasema sawa, Rushaynah ni mshikaji wake, sawa, tujakataa. Harmonize anakuwaga na washikaji zake fresh tu, anawaheshimu. Lakini sasa mbona huyu yuko naye kwenye range afu wameshikana mikono? Jamani, ndo washikane mikono kwenye range? This is not fair. This is not fair. So yeah, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost kwenye Insta story hii video na anasema kwamba Rushaynah ametoka zake Dubai straight kuja kwenye big pool party ya Konde Gang. Sasa watu ndo wanasema hey, Harmonize ndo mshike mkono hivyo kwenye range? Hata kama but kizungu, si ndio eh? I don't know, kwa sababu Harmonize yuko na mahusiano yake tena ya wazi kabisa, ametoka kutoa range juzi kati. My girl, Yolo the Queen. Mrembo fulani hivi ya kwenda, unaelewa eh? So yeah, sijui kuna nini kati ya Rushaynah na Harmonize, lakini nafikiri ni ushikaji. Sasa sijui kama ni ule ushikaji wa kawaida kama wewe na wanao au friends with benefits. I don't know. You drop your comment there. Ila ndo hivyo, Konde Village pale kuna part, na kama kawaida hautaona kinachoendelea kule ndani kwa sababu no medias, no recording. Hawataki memory yoyote, itabaki kwenye vichwa vya watu ambao wapo kwenye party siku ya leo. But so umeona hiyo video ina ubaya? Mimi naiona kawaida. Wewe unaona ina ubaya? Drop your comment there. Bye bye.